Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, fassalamu llahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu ssalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tukufu ameanza kuwapa kwa nyakati, kisha akaendelea kusema illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa wale ambao walioamini kisha wakafanya mema, watawasu bilhaqi watawasu bisabr. Ndugu zangu katika imani, kupitia aya hii tukufu tunaona kwamba mwanadamu au Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia katika aya hii tuwe ni wenye kwenda na nyakati, ama tuutumie muda wetu hapa duniani kunako mambo mazuri, na wala tusiutumie katika kufanya khasais al-a'mal au khasais al-khisal, katika mambo mabaya na ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia la tazalu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yusalu an thalathin, kwamba mwanadamu hatonyanyua mguu wake kwenda mbele mpaka atakapoulizwa mambo matatu. Katika mambo hayo matatu ni an umrihi, atauliziwa kunako umri wake ameufanyia nini hapa duniani. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe bado tuna fursa ya kuutumia umri wetu huu na nyakati hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.